Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamasaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimida alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wote atakaoshikamana mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumwombe Mola subhanahu wa ta'ala tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, hivi tunazungumza tayari tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi alikiupenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko miezi mingine yote. Na hapo jana tu tulikuwa katika mwezi wa Rajab, moja katika miezi minne mitukufu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza kuliko miezi mingine yote. Lakini tayari mwezi wa Rajab umeshaondoka, na hivi tukiwa siku ya 8 katika mwezi wa Shaaban. Hii inatuonyesha kuwa kadiri siku zinavyozidi kupita, kadiri siku zinavyozidi kuondoka, ndivyo vile mwanadamu azidi kupungukiwa katika umri wake, ndivyo vile mwanadamu azidi kukurubia umauti wake. Kama vile al-Imam al-Hasan al-Basri alivyosema, akasema: ya bina Adam innama anta ayamun majmu'a kullama mada yawmun mada ba'duk. Asema al-Imam al-Hasani, ewe mwanadamu, wewe ni masiku ambayo kwamba yaliyokusanywa sehemu moja. Namna inavyopita siku, vile siku inavyoondoka, ndivyo vile wazidi kupungukiwa katika umri wako, ndivyo vile wazidi kukurubia umauti wako, ndivyo vile wazidi kukurubia kaburi lako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote alikipenda kusema, al-aqilu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti wal-ajizu au al-ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, al-aqilu, yule aliyekuwa na akili mwerevu, ni yule ambaye kwamba aketi chini na kuanza kuhesabu nafsi yake, kisha baada ya kuhesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da al-mauti, kisha baada ya kuhesabu nafsi yake akaanza kuyafanya yale ambayo kwamba yatakwenda kumfaa baada ya kufariki kwake. Walajizu, na yule ambaye kwamba hana akili ama mjinga ambaye kwamba si mwerevu, ni yule ambaye kwamba man atba'a nafsahu hawahu, ni yule ambaye kwamba afatiza matamanio yake, matamanio yake yanampelekesha afata matamanio yake, kisha akawa anatamani kheri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utamuona anaipuuza sala kisha asema Allahu Rahim. Utamuona vile vile anamwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha asema Allahu Ghafur, Allah ni mwingi wa kusamehe. Ndugu yangu katika iman, fahamu ya kuwa aljaza min jinsi al-amal, malipo ni kulingamana na matendo yako. Ikiwa unatenda mazuri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mazuri mfano wake. Man amila salihan falinafsi, yule ambaye kwamba anafanya mema ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na yule anayefanya maovu basi vile vile ni kwa ajili yake. Waman amila sayi'atan, na yule ambaye kwamba afanya maovu fala yujza illa mithlaha, na hatulipwa isipokuwa mfano wake, utalipwa maovu mfano wake. Hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala humlipa mwanadamu kulingamana na matendo yake. Ikiwa ni mazuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mazuri. Ikiwa ni maovu, vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mfano wake. Hivyo mwenye akili ni yule ambaye kwamba aihesabu nafsi yake na kuanza kuanzia sasa kuyafanya yale ambayo kwamba yatakwenda kumfaa baada ya kufariki kwake. Ndugu zangu katika imani, tumo katika mwezi wa Shaaban. Hivi sasa tayari tumeingiwa katika siku ya 8, I think tuko katika siku ya 8 katika mwezi kama huyu wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupenda kuliko miezi yote, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipinda katika ibada zaidi, na moja katika ibada ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikamana nayo katika mwezi kama huyu, alikithirisha kufunga sana, kama vile Usama bin Zaid apokea hadithi asema, qultu ya Rasul Allah, nimesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Asema Mtume, sijakuona ukifunga mwezi miongoni Katika miezi ya Kiislamu kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Sikukuona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifunga zaidi katika miezi ya Kiislamu kama ulivyokuwa ukifunga katika mwezi wa Shaaban. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Usama akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu an-nas an, huu ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika nao, watu wanaghafilika katika ibada katika mwezi kama huu wa Shaaban. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Usama, ya Usama, mimi nakithirisha kufunga katika mwezi kama huyu kwa sababu watu wengi wanakuwa katika ghafla, wanakuwa katika ghafla ya kufanya ibada yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utawaona wale wenye kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, wenye vimada wanasema kwamba tayari tunakwenda kuaga maasi. Wengine wenye kufanya zina, wenye kudhulumu, utaona wanaotumia mwezi kama huyu kama kuyaaga maasi. Na hili ni jambo ambalo kwamba halifai, bali mwezi kama huu wa Shaaban ulikuwa ndio mwezi ambao kwamba watu watakithirisha ibada na kuanza kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwezi kama huyu watu wameghafilika nao, basi mimi nakithirisha kufunga ndani yake. Vile vile akasema, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na vile vile napenda amali zangu zipandishwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mimi nimefunga. Na huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini apendelea amali zake zipandishwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala huku akiwa amefunga. Hivyo na mimi na wewe ndugu yangu katika iman twastahili kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukithirisha kufunga katika mwezi kama huyu, nasi tupendelee amali zetu zipandishwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tumefunga, ama vile vile tumpendelee amali zetu zipandishwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ni wingi wa kuyatenda yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayapenda, na kuzidi kufanya yale ambayo kwamba yatatukaribisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tuanze sasa, kuanzia sasa kujiandaa kusafisha nyoyo zetu na chuki na madhambi ambayo kwamba tunayoyafanya usiku na mchana. Katika mwezi kama huu wa Shaaban uwe ndio mwezi ambao kwamba tunaanza kuchukua maandalizi katika ibada, katika funga, katika kusoma kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyokuwa salafu salih. Walikuwa katika mwezi kama huu wa Shaaban ukiingia, wanaielekea misafu yao, kila mmoja aanza kusoma Qur'ani. Yule ambaye kwamba hajui amtafuta anayejua kumfunza, ili aingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa tayari ajua kusoma Qur'an. Hivyo ndugu zangu katika imani, tutastahiki kuanza maandalizi sahihi ili tuje kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wasafi wa nyoyo, tayari tumeshatubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni jambo ambalo kwamba tutastahiki kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atubie kwa Mola katika madhambi yake, kwa sababu hakuna yeyote anayejua kwamba atakwenda kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tume Mola Subhanahu wa Ta'ala yubarika lana fi ma baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadan.